Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni tumekutana kwa pazuri matendo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Unaambiwa bana, ile ndoa ya kwake Haji Manara pamoja na Ruby tayari rasmi na yenyewe imeangukia pua. Sasa hivi mambo ndoa zinazidi kuvunjika kweli kweli. Tumetoka Dulla Makabila, mara tena sisi tunasikia tetesi mara Esma, japokuwa Esma yeye sio ndoa yake, sio official, lakini unaambiwa naye pia kuna kitu ambacho kinaendelea, muda si mrefu kuna hatari ya kuachana. Sasa kwenye peji ya Instagram ya dada wa taifa Mange Kimambi amekuja kuposti ujumbe ambao unamhusu ndugu yetu Haji Manara, lakini pamoja na Ruby mke wake mkubwa, tukiachana na Rushaina ambaye alikuwa ni mke mdogo ambaye aliachana na Haji Manara toka mwaka jana. Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, mwaka jana by the way, kwenye kombe la dunia pale mwishoni mwishoni kuelekea mwezi wa kuelekea mwaka 2023, nakumbuka kitu kama hivyo, kama sijakosea. Kama nimekosea basi mtanikosoa. Ila nakumbuka kumbukumbu zangu zinaniambia mwishoni mwishoni mwaka jana. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja kuposti picha ya Haji Manara pamoja na Ruby, yani mke na mume, akasema kwamba leo nawaletea umbea wa kwenye app hum bahati yenu, alafu akacheka. Sasa hivi it's official, Haji na Ruby ndoa imeangukia pua. Haji kamtwanga Ruby talaka tatu. Ruby mwenyewe ndo aliyedai taraka zake baada ya kushindwa kuishi na bwana yule. Sio kwamba Manara ndo kamwacha Ruby, hapana. Ruby ndo kamkimbia Manara. Ruby kafungua zake Shisha Lounge Tabata. Anaishi maisha yake kwa furaha bila gubu la fudenge, analea mtoto wake safi. Ila Ruby na kulaumu kitu kimoja tu. Kipindi mwenzio Rushaina anatukanwa kona zote, ulisimama na huyo kiumbe ukizani wewe ndio utamuweza. Leo kiko wapi? Na wewe umetoka umemfuata Rushaina. Haya, wale mliosema Rushaina hajatulia ndio maana ndoa ilimshinda. Je, Ruby naye hajatulia? Hapana, tatizo ni Haji Manara. Hakuna mwanamke duniani, hakuna mwanamke dunia hii anayeweza kuishi na huyo mtu, especially because anapenda vitoto vidogo, hataki wanawake eji zake. Mtu anakaribia miaka 50 huko anang'ang'ania kuwa vitoto vya miaka 20. Hapo kutakuwa na ndoa kweli? Wanawake eji zake hataki, anataka watoto wadogo. By the way, Manara anaficha kuwa ndoa yake na Ruby imekufa na taraka zimetoka, sababu linaona aibu kwenye jamii. Mtu gani ndani ya miaka 3 kaoa wanawake watatu na ndoa zote tatu zimeangukia pua? Yeye ndio tatizo. Ana bahati kamkuta Ruby mstaarabu, anamfichia aibu, kaondoka kimya kimya bila matangazo. Rushaina ndo alimkomesha, hakutaka kuficha kitu, ila akamchimba biti Ruby kuwa akifanya interview na media yoyote ile hatoi child support wala nini. Ila wanawake wa daa walivyo na njaa, kuna mwingine ataenda kujaribu, atajiona yeye ndo atamuweza huyo kiumbe. Akasema kwamba hiki kitu kinafutwa. Hatudumu nacho. Mange Kimambi anakwambia inafutwa. Wasa kwamba da huyu jamaa inaelekea anagubu sana, haiwezekani wanawake wote wawe wanamkimbia. Wasa kwamba kwa dada Mange mshauri wa hii kapo za mradi imemshinda jamani. Haya sasa Priska Kisunda ajiandae kuolewa nafasi ya Rushaina. Wasa kwamba kuna Mkenya mwingine ufuatilia umbea wa Tanzania kama mimi. Wasa kwamba ila wanawake wa daa wana roho ngumu sana. Sio kwamba Haji sio binadamu, ila mimi siwezi kudeti naye. Kwanza unakisi vipi na Haji? Wasema bora sasa hivi akuoe wewe Mange Kimambi. Mange Kimambi akasema kwamba mimi peke yangu ndo anamweza huyo, akisema aje anioe basi tunaishi tu. Wasema Ruby na hii makeup yake utazani anatuzomea. Wasema kwamba mimi nafikiri sasa ni wakati wa kumsaidia Haji kisaikolojia. Haji anaweza kuwa anahitaji msaada bila kujijua. Hivi mnajua kwa nini watu maarufu wengi huwa wanajiua? Na kila mtu anabaki anashangaa. Ni vitu vidogo vidogo kama hivi.
Haiwezekani wewe kila ndoa iwe na kushinda, hata kama wanawake wana matatizo yao. Kiukweli mimi nashauri tumsaidie kumtafutia Manara psychologist ambaye atamsaidia. Wakati huo ana mtoto yupo chuo tena nje ya Tanzania, na anaona baba yake kila ndoa inamshinda. Mtoto anaweza kuanza kujiuliza maswali magumu yasiyo na majibu. Hawa watu maarufu waoneni tu nje tu au kwenye mitandao, na kila kitu in real, usijaribu kuingia. Kuna dada mmoja aliwahi sema hawezi kuja olewa na mtu maarufu, watu wakadharau, ila kiuhalisia ndio hivyo. Haji anahitaji msaada, Mange mpe msaada wa kisaikolojia, huyu mtu anaenda kuharibikiwa kabisa. Wasema mimi naona tu sasa hivi Manara amuoe Dida, labda watadumu, vinginevyo atazidi kupuyanga tu kila siku. Wasema wewe ukiwa tu wa kiume halafu ukapewa roho na matendo ya kike, sawa kuishi na mwanamke yule ana roho ya kiume, ana mwili wa kiume lakini roho ya kike. Wasema kwamba hakuna mwanamke anayeweza kuishi na mwanaume mwenye mdomo kiasi kile, anaongea sana. Tabia huwa zinajionyesha kwenye matendo. Kitendo cha huyu bwana kuwa msemaji wa Simba na kwapa hatakuja kuipenda Yanga, na sasa kujifanya hajawahi kuipenda Simba na kwamba ana mapenzi ya dhati ya Yanga, basi unaona ni unafiki wa hali ya juu sana. Ndoa nyingi hazina commitment. Mapenzi sasa hivi ni shida, na huyo Manara watu wanaenda kutafuta pesa na umaarufu kwake, wala hawana shida naye kabisa. Ukweli ndo huo. Wasema kwamba hapo kwenda kujaribu mjini njaa kali, ila usiombe mwanaume awe na gubu kama Haji Manara, utateseka sana. Wasema yani huyu amikosi ilianza kumwandama aliponi block, mwambieni mchai wake ni mimi. Wasema Manara sasa hivi anioe mie stoki ngo hata iweje, sema mie sie piskali. Kama nataka piskali mimi sio piskali, naomba aje anioe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani wewe comment yako hapo chini panel. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa kabisa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe hapo inatokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau like na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily.